Kwanza nataka nishukuru kwa safari ya baba ya kwenda Addis Ababa kuwa president wa mapresident Kenya mzima ama dunia mzima ama Afrika. Biblia inasema Mungu ataandaa meza ukule na wafalme. Na mimi nataka nishauri viongozi wale ambao wako Azimio. Baba alikuwa kule alikuwa Garissa ama alikuwa wapi? Isiolo. Baba alikuwa Isiolo. Na baba ni mtu ameona mbele. Ile kitu naweza ona leo, baba aliona miaka 10 ambayo ilipita ama ambayo inakuja. Baba hakukuwa mjinga kusimama kwa hiyo platform kusema ya kwamba chama ya ODM haiwezi sambaratika. Chama ya ODM ako na vijana wale ambao wanaweza sukuma chama na ikuwa na msimamo. Na ukiangalia baba ameendozi Ali Hassan Joho kama kiongozi wa ODM. Kwa sababu gani? Opinion yangu inasema ya kwamba Raila Odinga alitangulia kuinua Ali Hassan Joho mkono, Sultan 001, mwanaume wa Mombasa, mwanaume ambaye anajulikana, mwanaume ambaye aliambia Uhuru Kenyatta hautaingia hii Mombasa, na ikawezekana, wakafurugana. Ali Hassan Joho ndio atatulinda kwa hii chama ya ODM. Niliona mtu mwingine akisema ya kwamba, na mimi nataka nishauri wa Kenya tuache ukabila. Chama ya ODM si ya Wajaluo. Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima. Imeshika Mandera, imeshika Western, imeshika Garissa, imeshika Mombasa na imeshika Kenya mzima. Hata kule kwa Ruto, Rift Valley, chama ya ODM iko huko. Mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, toka nje, ongea na wananchi, kwa sababu yule mtu ambaye anaweza lea hii chama ni watu wawili, Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya na Simba Arati Kisii. Mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, tunakuamini, toka nje, ongelesha wananchi, kwa sababu wewe baba ameshajua uko na focus ya kwenda mbele. Na 2027 Ali Hassan Joho kama atakuwa president, Wycliffe Ambetsa Oparanya atakuwa deputy wake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wengi wanaweza uliza kwa nini mimi ni Mluya na ninapigia Ali Hassan Joho upato. Kwa sababu gani? Sisi kama Waluya hatujakuwa united. Hiyo ndio kweli ya mambo. Oparanya hajaweka watu wa Kakamega County pamoja. Hata afadhali Otuoma. Otuoma Busia County, ODM iko number one registration. Oparanya kama party leader ako bado na kazi. Enda uweke watu wa Kakamega County pamoja. Ali Hassan Joho kule Mombasa, kila mara every election watu wa Mombasa walikuwa wanakufa na baba. Kakamega tunakuanga na madoadoa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. In Western bado hatujapata yule kiongozi ambaye atakuwa spark. Labda mimi natokea, mimi Mungu ananinoa kuwa kiongozi wa Western. Ukiangalia wale viongozi wa Western wote ni wafanyabiashara. Sisi Waluya tunaumia na wanakula mzuri. Mashini yetu ya Mumias imeanguka, mtu mmoja peke yake ndiye anapigana na ile mashini, ambapo ni Mheshimiwa PK Salasya peke yake. Oparanya alikuwa gavana, alisaidia nini hiyo mashini? Mimi nataka niambie Oparanya,